Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine tena ya kupokea uponyaji. Mimi ni mtumishi wa Mungu Clemence Mwandambo na kuletea tena somo lingine zuri zuri kabisa. Leo tunaenda kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 11 na 12. Neno linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Nimependa nikufundishe hili neno ili uinuke, usimame na kupata uponyaji katika maisha yako. Leo ni siku ya kuinuka na kupata uponyaji. Mungu wetu anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Unajua kuna watu wanaishi kwa mashaka. Kuna watu wanaishi kwa wasiwasi. Kuna watu mnakuwa na hofu na siku yako ya kesho. Kuna mtu unakuwa na hofu, unaomba kazi, unatuma barua ya maombi ya kazi, alafu unakuwa na mashaka. Kuna mtu unapanga mipango yako, alafu unakuwa na mashaka. Kuna yani unakuwa na mashaka. Kuna mwingine anataka kuingia katika ndoa, anakuwa na mashaka. Kuna mtu yani kila mtu katika mipango yake anakuwa na mashaka, maana hana uhakika na hiyo kesho. Lakini ninakuambia siku ya leo, ili upate uponyaji, Mungu wetu anasema mawazo ninayokuwazia wewe, mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo ya amani. Na kushauri jambo moja, jambo ambalo unapanga kulifanya, hebu mwalike Mungu katika maisha yako, maana yuko Mungu anayekuwazia mema. Yuko Mungu anayewaza mambo mazuri juu yako. Yuko Mungu ambaye mipango yako juu yako ni mema. Ndio maana ninawawazia mawazo ya amani. Maana yake ipo amani katika maisha yako. Usiwe na mashaka. Unakuta wakati mwingine ndoa yako inayumba, ndoa yako inasumbua. Wakati mwingine maisha yako yanayumba, yanasumbua, lakini ujue jambo moja, yuko Baba anayeniwazia yaliyo mema. Ujue kwamba yuko Baba anayeniwazia yaliyo mema. Yawezekana Mungu anakupitisha katika tanuri, yawezekana Mungu anakupitisha katika uchungu, lakini ana mawazo yaliyo mema juu ya maisha yako. Inuka, pokea uponyaji. Leo ni siku ya kuinuka na kupokea uponyaji, ndugu yangu. Uinuke katika ulimwengu wa roho, usibaki katika giza. Pokea nuru, usimame, usonge mbele katika imani. Maana yeye anasema mawazo nawazia ni amani. Tena anasema wala si mabaya. Mungu hakuwazii mawazo mabaya hata siku moja. Mara nyingi magumu unayoyapitia, yawezekana unapita ili kutengenezwa kuwa mtakatifu, ili kuandaliwa maisha ya utakatifu. Ndugu yangu, simama ninavyozungumza sasa. Simama upokee neno ili uweze kupata uponyaji. Anasema hivi mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba. Alikuwa akiongea na wana wa Israeli, anazungumza na wewe siku ya leo. Anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba. Manake nini? Unapopita katika mapito yaliyo magumu, unapopita katika njia inayoleta mashaka na hofu, Mungu anachotaka, nenda kaombe, piga magoti, ukamimine roho yako mbele za Bwana, ukazungumze kwa ujasiri. Manake moyo wako useme kwamba yuko Mungu wangu atakayeniokoa katika mazito niliyo nayo. Yuko Mungu wangu ambaye aliweza kupangua bahari ya Shamu nayo ikapata kusimama. Yuko Mungu wangu ambaye anatenda miujiza. Unahitaji kuwa na msimamo, unahitaji kusimama, usonge mbele katika imani. Mungu wetu anasema mtaenda, nanyi mtaenda na kuniomba. Unaona mambo anayosema, mtaenda na kuniomba nami nitawasikiliza. Hebu soma Yeremia vizuri, mstari wa 11, mstari wa 12, sura 29, ukapate maono, ukapate mafundisho yenye matumaini, ukapate mafundisho yenye nuru, yapate kugusa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitakusikia. Mungu wetu anasikiliza, ila wewe ndio una mashaka.
Mungu ametega masikio, lakini wewe umejawa na hofu. Mungu ametega masikio, lakini wewe umejawa na mashaka moyoni mwako. Umejawa na mashaka kuanzia unyayo hata utosi. Maana hata kufungua kinywa chako huwezi, hata kunena na Mungu wako huwezi. Manake unajua manake unajua ni nini? Manake ni kwamba umebeba roho ya utumwa iletayo hofu. Unajua wana wa Mungu ni watu wanaojiamini. Wana wa Mungu hawana mashaka, kwa sababu mwana wa Mungu anajua yuko Baba. Mwana wa Mungu anajua yuko Baba mbinguni anayeniwazia aliyo mema, nami nitakwenda mbele zake, nitamuomba naye atanisikiliza. Simama, inuka, upokee uponyaji. Anaendelea anasema nanyi mtanitafuta. Unaona eh? Nanyi mtanitafuta. Kwa haishii kusema mtaniomba, mtaenda kuniomba nami nitawasikiliza. Pia anasema nanyi mtanitafuta. Manake Mungu anataka umtafute. Mungu anataka umwendee. Mungu anataka wewe mzima jinsi ulivyo uende mbele za Mungu. Unajua kuna tatizo. Watu tuna tabia moja, tunapenda kupeleka shida kwa Mungu, lakini hatutaki sisi kuenda mbele za Mungu. Hatuko tayari kujikabidhi wazima kumwelekea Baba, hatuko tayari. Bali tunampelekea kashida ketu, tena tunakapitisha kwenye uchochoro ili Mungu akakaone kashida kako, ndio akakatazame na kukaponya. Kumbe unahitaji wewe mzima upate uponyaji. Inuka leo, simama ukapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ninakualika siku ya leo ukapate kubadilika, maana usipobadilika utaendelea kubeba mizigo yako. Yesu anakueleza, njooni kwangu ninyi nyote wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Kwa anasema mtanitafuta na kuniona. Amen. Mtanitafuta na kuniona. Wanaotafuta uso wa Mungu wanauona. Wanaotafuta uso wa Mungu wanaona. Wanaona jinsi Mungu wao anavyotenda muujiza. Wale wenye kutafuta, manake ukapige magoti, ukazungumza na Mungu wako. Mungu anasema ukinitafuta utaniona. Ndivyo anavyonena jioni ya leo. Kaa kama ulivyo, maana kama umekosa imani utakaa kama ulivyo, utakuwa huna tofauti na mgomba, utakuwa huna tofauti na jiwe, maana Mungu alikuumba kwa ajili yake ili upate kumtukuza katika maisha yako. Na ukimtukuza Baba aliyeko mbinguni, na yeye atakutukuza katika maisha yako, nawe utaweza kuinuliwa kati ya watu. Naenda kumaliza. Anasema mtakaponitafuta, maana huwezi kumuona Mungu kwa kumtafuta tu. Anasema mtakaponitafuta kwa moyo wote. Unajua unapomtafuta Mungu kwa kupeleka tukashida kako, lakini Mungu wewe hutaki, unajificha huko, hutaki wewe mzima uyatoe maisha yako kwa ajili ya Yesu, ila unataka Yesu akushughulikie kashida kako. Anasema mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Hilo ndio somo la leo. Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, utakaponitafuta kwa moyo wako wote. Hebu tafakari. Je, unamtafuta Mungu kwa moyo wako wote? Hebu tafakari. Je, unaomba kwa moyo wako wote? Je, unajitolea maisha yako kwa ajili ya Baba aliyeko mbinguni? Au ni mashaka kutokana na shida zako na tabu zako? Ninakualika siku ya leo. Yesu anasema njooni kwangu ni nyote wenye kuelemewa na mizigo. Njooni kwangu, maanake hasemi lete shida yako, anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kuelemewa na mizigo. Na hapa Mungu wetu anasema mtanitafuta na kuniona mkinitafuta kwa moyo wenu wote. Nakualika jioni ya leo ndugu yangu, kama impendezavyo Mungu, nenda mbele za Bwana ukautafute uso wa Mungu ili ukapate kubarikiwa. Kautafute uso wa Mungu ili ukapate kuona Mungu anavyotenda muujiza katika maisha yako. Kaimimine roho yako mbele za Bwana. Kaimimine roho yako nzima mbele za Mungu, ukasahau kila kitu. Tena nakwambia jambo moja, unapomwendea Mungu, sahau dhambi ulizotenda katika maisha yako. Mwendee Mungu wako, maana yeye ni Baba anayesamehe. Yeye ni Baba anayefuta dhambi zako. Yeye ni Baba ambaye ana huruma. Na leo anaenda kukuhurumia. Anaenda kuyasafisha mapito yako yote kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kanene na huyu kijana anayesikiliza saizi, anayetazama LOLEZA TV saizi Baba.
Kanena au kijana Mungu anayetazama LOLEZA TV saizi Mungu, ukatazame kilicho moyoni mwake Baba, ukatazame Baba, ukaangalie Mungu imani yake mfalme, maana imani huvunja milima, maana imani mfalme huvunja Baba hata miti, hata mikuyu nayo inapata kutawanyika Baba. Kamtazame kijana huyu Mungu, katazame shida inayomwandama, katazama tatizo anayomwandama mfalme, maana Mungu ni kijana anayependa kuiona sura yako. Ninaomba kwa ajili yake Mungu akapate kukubariki, Mungu akapate kukutazama, Mungu akapate kukuona hapo ulipo, akapate kusikia maombi yako. Ninaomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo ikufunike sasa, ukapate kufanikiwa katika mambo yako na ukapate kumwendea Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Ni katika jina la Yesu ninakualika sana. Amen. Usiache kuangalia LOLEZA TV. Usiache kutazama LOLEZA TV. Nenda hapo chini una subscribe, utakuta eneo limeandikwa subscribe, utaendelea kumsikiliza na kumuona na kupata mafundisho kutoka kwa mtumishi wa Mungu Clemence Mwandambo. Usichoke ili upate kukua kiroho, maana Mungu wetu anasema ukitaka kunifuata mimi ukae katika neno na neno litakuweka huru. Amen. Ndugu yangu, ninakualika leo, ninakualika saizi katika jina la Yesu. Inuka, pokea uponyaji. Inuka sasa, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Amen.